Zile story kumuhusu dogo Founder TZ ambazo zimekuwa zikitrendi sana hivi sasa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa katika kitu ambacho hukifahamu, ngoma ya Nitatokaje ya Founder TZ iliweza kusimamiwa na director ambaye anafahamika kwa jina la Director Tolo. Director huyu anaishi pande zile zile za Nyarugusu na ndiye ambaye alihusika kuweza kushuti ile video ya Nitatokaje mpaka hivi sasa na kuweza kwenda viral kiasi kwamba hadi sasa imeweza kufikisha jumla ya watazamaji milioni 2 kupitia mtandao wa YouTube. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Director Tolo ameweza kufunguka kuhusiana na video ile pale ya Nitatokaje ni kuhusiana na issue nzima kipindi anakutana na dogo Founder TZ, na ameeleza kuwa kwa namna ambavyo Founder TZ ameweza kukutana naye ni kwa muda mrefu sana kipindi ambacho wamekutana, na yeye mwenyewe aliweza kuweka wazi kupitia moja ya chombo cha habari ambacho amefanya nacho mahojiano kusema kuwa Founder TZ kipindi anakutana naye kwa mara ya kwanza alikutana naye kwenye show baada ya kupata nafasi ya kuperform, na ndio ilikuwa mara ya kwanza alipomuona dogo Founder akiperform ngoma yake ya Ni Support. Baada ya kumuona ndio akasema kuwa atamsupport. Sasa Tolo mwenyewe ameeleza kuwa baada ya kumuona Founder TZ akiimba ngoma yake ya Ni Support, akaweza kwenda kwa DJ na kumuomba tena ile ngoma irudiwe upya, yani Founder airudie kuiperform, na yeye mwenyewe akiwa nje aliweza kuguswa na ile ngoma na akasema kuwa atamsupport dogo Founder TZ kwenye ile ngoma na kuweza kumshutia video bure kabisa. Lakini baadaye yule meneja wake Z Sound ndio mtu ambaye alikuwepo pale na akaweza kuongea na Tolo na kusema kuwa kwamba bwana, kama utamsupport dogo basi sisi ndo management yake nzima, hivyo basi utakuwa nasi kwenye kushirikiana kuhusu video yake ni support. Hivyo kilichoendelea pale ni kubadilishana mawasiliano kwa namna moja ama nyingine. Lakini kilichoendelea pale baadaye, meneja wa Founder TZ ambaye ni Z Sound aliweza kumtafuta Director Tolo na kumueleza kuwa kutokana na project yao ambayo walikuwa nayo ikabidi wamwambie Director Tolo kwamba wana ngoma nyingine inaitwa Nitatokaje, hivyo basi wanaweza kufanya kitu chochote kuhusu kufanya video. Sasa Tolo hakuweza kusita hilo kwa sababu aliamua kumsupport Founder TZ, hivyo kaingia makubaliano ya kuweza kushuti video ya Nitatokaje, na mipango yote iliweza basi kupangwa muda mchache tu baada ya kukutana na Z Sound. Hivyo basi yeye pamoja na Spedi wakaweza kutana na kuweza ni kuona kwa namna gani basi idea nzima ya video itaweza kuwa vile. Hivyo basi akasema idea ya Z Sound ya Nitatokaje aliweza kupewa ngoma na kuisikiliza, kisha akajua video itakuwaje kwenye kila kitu, yani kwenye upande wa setting ya location, mazingira atakavyokuwa, watatumia kitu gani na kitu gani, kila kitu. Lakini Tolo akaenda mbele zaidi kwa kusema kuwa kipindi wanakutana kufanya majadiliano kuhusiana na video hiyo, walikutana katika studio yake ambayo yeye anafanyaga kazi hapo, Director Tolo ni ofisini kwake yeye pamoja na jopo lake lingine la watu kuweza kuzungumzia ni kwa namna gani video itakwenda kuwa, na alifunga kuwa basi baada ya kila kitu kuwa sawa, aliweza kuingia location na kuweza kushuti video, kwa sababu video ilibidi washuti kuanzia saa 2 asubuhi, lakini siku ambayo wanaingia location ikawabidi waanze kushuti kuanzia saa 5 kutokana na changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza, na kutokana na changamoto hizo zilipelekea video hiyo kuweza kuchukua siku 3 ya Nitatokaje kuweza kukamilika. Sasa hii ni pati ya kwanza ya uchambuzi kuhusiana na video nzima ya Nitatokaje, jinsi ambavyo Director Tolo aliweza kuishuti mpaka kukamilika kwake. Na kwa part 2 ambayo inafuata hapa, salia nasi ZTV ambapo tutakuwa tunakuletea update zote kuhusiana na issue nzima ya video ya Nitatokaje kipindi inafanyiwa maandalizi. Hii ni ZTV. Cha muhimu kabisa usiache kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.